Na hili jambo halitoweza kuisha leo, lazima aondoke pale. Sisi tumeshachoka na habari zako. Huyu ni mtoto mdogo, kwa nini unapenda kumng'ang'ania?
Unajua siku hizi watoto wanawasaidia wivu mama zao.
Kwanza kitendo cha kumuita mke wangu mtoto mdogo sitaki.
Yaani baba unataka kutuaibisha wewe.
Mtoto mdogo kama yule anaendaje kulala kwa mzee wetu rafiki yangu?
Mama yao mimi alikuwa ananinyanyasa sana hapa.
Mimi mwenyewe kwanza hawezi kutembea na mimi, yule bado mdogo.
Yaani hiyo ndoa mimi nahisi kama ni mwajala sijui.
Unajua hii mama yenu hapa kashindwa. Mama yenu hapa kashindwa. Kashindwa mama yenu hapa.
Ngoja nikae pembeni mie.
Wao roho inawauma, utafikiri si wao ndio niliowaacha. Kumbe nimemwacha mama yao.
Mimi rafiki zangu kibao katembea nao.
Ana miaka 60 sasa hivi. Gari kuu, gari mbovu mwanangu inavutwa na gari mzima. Umeelewa?
Watoto mnatafuta wapi?
Wewe utakuwa umemloga mzee wetu. Wewe utakuwa umemloga mzee wetu.
Watoto mnatafuta wapi?
Ni mdangaji bro, yule ni mdangaji.
Roho inawauma, oh, umeoa mtoto mdogo na nini? Mtoto mdogo mimi nimekwenda Muhimbili kuchukua mtoto. Huyu mtoto katoka katika mifupa ya watu bwana. Unajua watoto wengine, wazee wengine bwana, wanawazaa watoto si wanaanzaga kuomba dua si.
Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Mimi naitwa KP Kapaya aka The Max Boy Chata, siku hizi wananiita The Drama Boy. Leo tupo Uswahilini, bado tunaendelea na yale matukio ambayo yanakuwa yanatokea huku kipande cha Uswahilini, na leo nipo na wale watoto wa yule mzee ambaye tumetoka kupiga naye story, mzee fulani ambaye kalikamata dogo dogo mwenyewe anakwambia nimeoa dogo dogo. Bwana, mambo vipi?
Mambo safi.
Fresh kabisa.
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Fatuma. Bro vipi?
Ah, poa poa.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mbona tumepoa?
Hamna, kawaida tu. Si unajua tena mazingira na tunacheza na siku. Siku haipo poa. Yeah.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Jack Mipamba.
Jackie.
Mipamba.
Jackie Mipamba.
Yeah.
Bwana Jackie Mipamba bwana, tumetoka kuongea na babako. Katuambia nyie mnamsumbua sana. Nini mnamsumbua?
Ah, ujue bro aukamu, ujue kama vile, au sio? Vile aukamu, haki ya Mungu tena. Mtoto mdogo kama yule anaendaje kulala kwa mzee wetu rafiki yangu? Yule sasa kutembea na mimi, hata mimi mwenyewe kwanza hawezi kutembea na mimi. Yule bado mdogo. Bado mdogo kishenzi. Alafu mwisho wa siku leo anaenda kutembea na mzee. Kama wewe utaelewa? Utaelewa?
Lakini mzee anasema kwamba kamuoa ni mke wake kabisa wa ndoa.
Ndo wenyewe ndo nafikiri. Wameona sijui kimya kimya miaka mitatu iliyopita huko, sisi tulikuwa tujui. Mwenyewe nilikuwa nafikiria huyu mzee ana akili kweli? Leo ndo tukaamua tuende kule. Kwa nini namchukua mtoto mdogo wakati watu wazima wenzake wapo? Alafu ule mtoto wenyewe tunamjua malaya tu ule. Yaani yule mwanamke yule anadanga kishenzi. Marafiki zangu kibao katembea nao. Alafu leo namuona mzee wangu kakaa pale kang'ang'ania kile. Yaani leo amenichanganya, nitamani hata nimtie hata makofi yule mwanamke mwenyewe. Ah.
Kasema kwamba ni ndoa ambayo inafahamika kiserikali na kidini.
Wapi hiyo ndoa haifahamiki kabisa. Yaani hiyo ndoa mimi nahisi kama ni mwajala sijui. Maana mimi sijui. Hiyo ni tetesi tu tumepewa na nanili. Watu wa mtaani, bwana babako 1 2 3 anatembea na kidada fulani hivi, afu yani ukikiangalia kimtu chenyewe miaka 18 tu kama mimi hapa afu analeta mashauzi eti mimi nampenda. Anampendea wapi? Hivi mfano ndo kama wewe, mtu kama yule anatembea na babako unamfanyaje?
Sasa labda kwenye ndoa nyie hamkuhudhuria ndoa ya mzee,
Hajatualika, ndo hajatualika ile.
ila sherehe ilifanyika.
Mimi sijajua, yani ndoa inavyosemekana ile ilikuwa ni mwajala. Wamefumaniwa na babake yule binti, ikabidi tu kwa kuwa amemwona mzee ana pesa nini, ameamua tu kumuingiza hapo. Yaani hapa anamlia tu miaka huyo.
Bro, unahisi kwamba yule mwanamke kafuata nini kwa mzee?
Yule ni mdangaji bro, yule ni mdangaji. Yaani hata hiyo ndoa yenyewe imetengenezwa ujue. Yule mimi najua kwa udangaji wake kaongea na wazazi wake, umwajana upite bwana, mimi naenda kwa mzee. Kwa hiyo njoeni, ndo akaenda pale, ndo ndoa ilipopita. Ndo maana sisi wote tulisusa kufanyaje kwenda pale. Lakini leo tunaenda tunamshtua mzee wetu, huyu sio. Huyu mwanamke sio, kwa sababu mwanamke yule tunamjua malaya, anapenda kudanga. Marafiki zangu mimi karibia sijui nani Hasani yule kate, yani mpaka vitu vingine hatutaki hata kusema yani. Lakini mzee anazingua kia Mungu tena mzee anazingua. Mimi nakwambia ukweli yani.
Bro, ushakaa na mzee wewe na yeye tu mkazungumza labda kuhusiana na hili?
Yaani tulimwambia kwa ustaarabu, mzee sikiliza. Huyu mtoto sio mzuri. Hayupo kwa nia njema hapa. Yeye anaanza kuongea kwenye faraka za ndani, anaanza kuniambia mimi huyu mwanamke sijui ndani vipi sijui. Namwambia huyu ndo kazi yake hapa mjini. Kwa nini unapenda kung'ang'ania? Lakini hataki kunielewa. Mwisho wa siku tukataka kupigana pale.
Mzee wangu mwenyewe leo mimi anielewi. Yule muelewa kishenzi, anapenda kunisikiliza, anapenda kunielewa, lakini nashangaa kwa tukio kama hili hataki kabisa kunisikia. Mpaka nahisi huyu mwanamke huyu atakuwa kamloga. Yaani huyu mwanamke huyu atakuwa kamloga kabisa baba yetu. Na hili jambo halitoweza kuisha leo. Lazima aondoke pale. Anakera kishenzi ya rafiki yangu.
Kwa kuna uwezekano wa uchawi umetumika.
Yaani ndo kazi yake. Yaani ule ndo kazi yake. Kwa hali ya watu hela anaekea mara madawa, kazima, anaiba anaondoka. Sasa pale kana kwa mzee wetu leo, anaonekana kaeka madawa kabisa ya kumloga hata akili. Yaani hiyo mimi sishangai, ndio maana naona mzee wetu kavurugwa na yule mtoto. Ana nini ule? Hivyo yule ana nini?
Mzee anasema kwamba ni mzuri.
Ana uzuri gani ule? Sura kakomaa kama bakuli, ana uzuri gani ule?
Kampenda. Kampenda.
Anazingua, hamna shughuli pale, hamna kupenda pale, karogwa. Mimi nakwambia ukweli.
Yule binti ni tabia yake.
Yaani ndo kabisa, yaani hapa, yaani hata hapa mtaani ndio maana watu wanamshangaa. Ndo kazi yake. Wewe mtoto mdogo kama ule, yaani akili inakuja vipi ya kufikiria kwenda kumnaniliu mtoto kama ule kumuoa? Akili inakuja vipi mwenyewe unakifikiria? Yale ni marogo tu, hamna shughuli nyingine.
Shoga yake.
Mimi sasa hivi sina ushoga naye yule.
Ila alikuwa shoga yake.
Sasa yule nikimwona naweza nikamtia kisu hata cha tumbo, yani utumbo wote ukamwagika nje.
Kesi hiyo.
Kesi wapi bwana, bora kesi.
Mzee kapenda bana.
Kampenda wapi?
Kaoza.
Kaoza wapi? Ameoza wapi? Hivi katika kile kidude na yeye naye kaoza pale.
Alafu kuna taarifa mzee katuambia kwamba kamjengea nyumba.
Nini?
Kamjengea nyumba.
Kajenga wapi?
Taarifa hizo hamna.
Yaani ndo kakwambia wewe au? Maana mimi sijui hilo.
Mzee anasema anamjengea nyumba maana mnamnyanyasa sana.
Hilo alitopita.
Awaachie ile nyumba mkae nyinyi.
Unasikiaje mwandishi? Mimi nasemaje hilo swala alitopita. Yule dada mimi nitamkomesha. Yes, alifanya jeuri, mimi mwenyewe jeuri zaidi yake.
Utamfanya nini sasa?
Mimi najua mwenyewe. Yaani siwezi nikamwacha yule dada.
Mzee
Yaani haiwezekani sisi baba yetu tena ukiachilia mbali anajikuta anajitapa mimi namhudumia nini na kati hela anatoa kwetu sisi.
kumbe hela anatoa kwani?
Yaani anatoa kwetu sisi. Yaani baba akikaa wiki ngapi anapiga mwanangu si nini nini hela nini tunatuma. Alafu leo anakuja kuleta mambo ya ajabu namna hiyo. Inauma ise.
Mshai kuchukua labda ndugu zenu mkakaa nao labda mkaweka kikao kuhusiana na hili?
Hilo la ndugu, yani wa ndugu hawaelewi. Wenyewe wameshamsusia. Kwa hiyo kishaambiwa anasema sitafanyaje? Inabidi tupambane sisi. Yaani katika watoto 10 tumebakia sisi wawili.
Wengine wote washakata tamaa.
Wameshakata, wengine wameshakuwa. Yaani yule pale ni mjukuu wake. Mimi na dadangu wa kwanza ndo kamzaa yule.
Mtoto kabisa.
Mtoto kabisa. Yaani yule ananiita mimi mama mdogo, haiwezekani afu anakuja kuleta mambo ya hapana. Siwezi nikavumilia huo ujinga. Yaani siwezi kabisa. Ili nitapambana nalo.
Tutafanya nini sasa?
Kula kiapo nitapambana na huyu dada. Hivi ninajua mwenyewe moyoni mwangu mimi nitajua tu.
Tunafanya nini ili tumtoe? Ila tukumbuke kwamba ndoa imepita kiserikali na kidini.
Sitojali hilo. Sitojali hilo mwandishi. Nitapambana.
Ukivunja ndoa ni dhambi.
Tutakutana huko.
Eti bros, kuna dhambi ukivunja ndoa?
Zambi kwenye tukio kama hili hamna dhambi. Yaani hata Mungu hapa mwenyewe anaona huyu anakwenda kumuokoa baba yake huyu. Yaani unamwona baba yako kabisa anapotea, anaingia kwenye kaburi ambalo sio lake. Wewe naye unamwacha adumbukie. Wewe kama unaweza kukubali? Hamna dhambi hapa. Ni lazima tutengeneze njia, baba arudi kwenye mstari wake. Kama ikiwezekana arudiane na mama. Mama yupo na sisi ni wanaye. Tunaweza tukamshauri mama arudiane, sio kutembea na ule mtoto. Yule ni mtoto ujue.
Mzee kasema kwamba mama yenu alikuwa anamnyanyasa sana.
Hakuna kitu kama hicho. Mama alikuwa anamfundisha njia ya maisha.